Ili aende akaniletee majibu aliyokuwa sahihi.
Sawa mzee.
Sahihi. Nenda hospitali.
Sawa.
Haya, akaletea majibu aliyokuwa kamili.
Sawa.
Nakusubiri hapa.
Dad, can you send shule?
Usijali, shule utaenda sawa. Subiri dada Iris alete chakula tule.
Sawa. Fanya kama.
Kwa mzee kama tutaenda, lakini sio kwa sasa, maana hatuna pesa, na ukiangalia yule mzee ametusaidia sana.
Lakini Dazubeda, ni vizuri tungeenda. Alafu yeye akisema anataka pesa, tutatafuta sisi, tutaenda hata huko kwenye majumba ya watu, tutafua, tutaosha vyombo, kazi yoyote tukipewa tutafanya, ili mradi tu tupate hela tumpe.
Sawa, tutaenda. Mbona wewe hauli?
Mimi nimeshakula.
Kula hata kidogo.
Hapana, nimeshakula.
Mzee, tumekuja tuna matatizo.
Tatizo gani?
Ni takriban sasa siku kibao simuoni dada yangu nyumbani. Nyumbani kwetu hayupo na hata kwa mume wake hayupo. Hatujui yuko wapi.
Dada yako nani?
Ni Mama Sarafina.
Ah. Aha. Ni kweli. Lakini mdogo wangu nikwambie kitu kimoja tu. Hawa mama zetu wana huruma sana. Na hizi huruma ndizo zinazowaponya. Na pia ukitaka kumfanyia mtu huruma, mwangalie kwanza alivyo. Sio kila mmoja unataka kumfanyia huruma, kumbe ni mtu mkatili, adui mkubwa sana. Yule mumeo yule ni adui katika maadui wakubwa sana. Hakuwa na ile imani ya kuona kwamba mwenzangu kanitoa mahali pabaya, ngoja nijaribu kumheshimu. Yeye aliendelea na taratibu zake zile za ukatili. Hichi ndio kitu kina mama zangu hawa kinawaponza. Huruma. Punguzeni huruma. Ile nyumba ambayo alikuwa anaishi na mumewe unaifahamu?
Kipombogo. Yeye napafahamu nyumbani.
Na ile nyumba yake nyingine?
Nyumba nyingine?
Hiyo nyingine sifahamu.
Kipombogo ana nyumba mbili. Hiyo ambayo unaifahamu wewe ya kwanza alikuwa akiishi, alafu ana hiyo nyumba nyingine.
Sasa hiyo nyumba nyingine hiyo ndio kamfungia humo ndani.
Mzee wangu, naomba utusaidie. Maana tumekosa njia, ndio tumekuja hapa kwako.
Naomba utusaidie babu.
Ah. Haya.
Yes, hello. Ndio. Oh my God.
Hola, hola, la, oh, mama, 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 ah, nione, ah, oh, la, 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 la. Baba nione, wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione, wanadamu wabaya, nione, ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru. Ah, wanadamu, mama, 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 mama. Ah, mikabla kugusa na papasa vya hatari unaniponya, nawe ndo nguzo lokuegemea kwenye dunia. Mikabla kugusa na papasa Baba, kabla kugusa na papasa,
Baba, nilikuuliza nyumba ya pili ya Kipombogo unaifahamu?
Ndio.
Ukaniambia hapana, sifahamu. Nawe fahamu na nyumba hii tu anaishi dada la Kipombogo. Basi kama hujui nyumba yake ya pili ni hii hapa. Hii ndio nyumba ya pili ya Kipombogo. Na hivi ninavyokuambia, dada yako Mama Sarafina yuko ndani huko.
Yupo humo ndani.
Yuko humo ndani. Unakwenda wapi?
Nataka nivunje mzee, nimchukue dada yangu.
Mimi sikukuleta uvunje milango ya watu. Nimekuja kukuonyesha dada yako yuko humu ili ujue yale mambo yako ya kutangatanga yale, mara si Iringa, mara unamtafuta Dodoma, mara si unamtafuta Mbeya. Ujue dada yako yuko humu. Sasa tupange ni jinsi gani tutaweza kumwokoa, lakini sio vunje mlango wa watu. Alafu pia utambue dada yako amegongwa na nyoka humu ndani.
Amegongwa na nyoka.
Amegongwa na nyoka?
Ndiyo. Na huyo nyoka sio nyoka wa kawaida hawa tunaowaona sisi wanaovuka mabarabarani. Yaani hata akitokea hapa uwezo wa kumuua sisi hatuna. Na Kipombogo amemweka humu ndani bila sababu yoyote ya msingi, wala hana shida naye. Hapana,
Tunawezaje kumsaidia?
tutamsaidia.
Na ujue pia Mama Sarafina huyo huyo ndiye aliyemsaidia Kipombogo kwenye matatizo, lakini leo kamweka humo ndani bila maana yoyote. Unajua watu wabaya walivyo, yaani hawataki mtu aonekane yuko pamoja na familia yake, anafanya mambo yake vizuri. Hawataki hao, wanamtafutia sababu tu ili waweze kumdhuru. Twendeni, twende balo.
Wewe paka mwenye mirangi rangi ajabu, leo tena umekaa kwenye njia yangu, sitokuacha. Leo ndo mwisho wako. Tatizo hiyo mirangi yako ndio inayokuponza. Ungekuwa paka wa kawaida wewe, leo nisingetaka kukuua hivi. Leo nitakuua hapa wewe. Wewe paka wewe. Wewe.
Nilikuonya mimi usijaribu kumuoa huyu paka, lakini hunisikii.
Nimekoma.
Sawa.
Mimi nakufahamu vizuri sana, tofauti unavyonifahamu mimi. Wewe sio Zanura, wewe ni Bibi Kiereni. Nyinyi majini mmeumbwa kwa moto, sisi binadamu tumeumbwa kwa udongo. Kwa hiyo hatufanani kabisa. Kwa nini umefanya makazi kwa huyu binti? Uone kwamba unafanya kitu kibaya sana. Anatakiwa huyu binti awe huru. Kwa hiyo nakuamrisha, nakupa siku 7 tu, uwe umeshatoka katika mwili wa huyu binti, na kama nitakutana na wewe tena bado umo katika mwili, nitakufanya kitu kibaya sana mpaka ukahadithia kwa kweli unakokwenda.
Nyie mnafanya nini hapa? Mbona kila siku nyie mko nyuma ya shule au mnakuwa mnavuta bangi?
Hapana madam.
Haya, nendeni darasani.
Tumwambie nini?
Ndio.
Tumwambie.
Ndio. Ndio, inabidi aambiwe. Mwambie.
Haya, mnataka kusema nini?
Madam, kama ukituruhusu sisi tunasema.
Haya, semeni.
Madam, unajua sema la kibao tunamuonaga Karesma na Sajida wamegandana.
Wapi?
Sehemu mbalimbali tu, ofisini, darasani, gesti.
Gesti?
Gesti bado sijamuona. Loji, hotelini.
Ndio.
Ndio tunamuonaga. Na tena mpaka Sakampa. Sasampa.
Bwana wewe, Sasampa. Wewe.
Sasampa ndo nini?
Ila madam naye kama hajui.
Kanza zamani.
Haya, nendeni darasani. Nendeni darasani. Eliza. Hebu nenda darasani.
Yaani toka umehamia kwenye hii shule huna hata mwezi. Taarifa zako zimeenea shule nzima, kwa walinzi wewe, kwa walimu wewe. Nyosha mkono mbele.
Madam akiamkuta mistoki na mlinzi.
Nimesema nyosha mkono mbele. Wewe kila siku.
Madam nisamee.
Mbele. Mbele mbele, mkono mbele.
Madam nisamee.
Sogea hapa. Sogea hapa na unyoshe mkono mbele. Yaani
Madam. Yaani unawezaje kumpiga mtoto kwa namna hiyo?
Amekosea.
Hata kama amekosea kuna utaratibu wa kumwadhibu. Kumbuka huyu sio mfungwa. Yaani unampigaje tu ukijisikia unampiga?
Kwani hapa utaratibu hapa jamani ukoje? Kwa sababu wewe ni kiongozi, ni second, yaani unaamua unachokitaka kwa ajili ya tamaa zako za ajabu. Ah.
Pole. Hebu, umeumia?
Kaniumiza.
Yaani kwa nini mtoto mzuri kama wewe haoni jinsi ulivyo mrembo, yaani anakupiga piga na mifimbo kama punda kweli? Aisee, pole sana. Mpaka mkono umekuwa mwekundu.
Inauma bana.
Pole, pole sana. Yaani hizi adhabu kuna watu walipaswa wapewe kama kina Ernest, kina Boy, piga wale. Sio wewe. Pigwaje hivyo? Pole.
Inauma bana, kaniumiza.
Pole, yaani aisee, mpaka nakuonea huruma, pole. Ndio umekuwa hivyo.
Panauma.
Hebu subiri kidogo nikupe pesa kwa ajili ya kwenda hospitali, eh? Alafu hii nyingine hii utatumia kwa ajili ya kuja. Nataka nifanyie massage mkono kwa jinsi ulivyo, hauwezi kuwa sawa. Sawa eh? Pole. Bye. Shule hii. Fimbo za kupigia kina Ernest.
Baba Kendi, nazungumza na wewe mume wangu.
Aling'atwa na nyoka akiwa shuleni. Mwalimu na baadhi ya wanafunzi wenzake walimleta hospitali kwa ajili ya matibabu.
Mume wangu, mbona sikuelewi unachokiongea? Unamaanisha nini? Nani aliyong'ata na nyoka?
Nimepambana sana kadri ya niwezavyo, lakini imeshindikana. Mungu, miaka 18 ya ndoa umetujalia mtoto mmoja tu, lakini huyo huyo kaamua kumchukua. Binti yetu Kendi tuko naye duniani.
Hapana!
Hivyo mume wangu. Sio mwanangu mimi. Yaani umefanyaje?
Kendi ameng'atwa na nyoka akiwa shule na ndio chanzo cha kifo chake.
Nione oh, la, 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 la. Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya, Mola nione wanadamu wabaya, nione
Ndiyo mzee, tumepatwa na msiba mzee wangu. Kendi mjukuu wako tuko naye nyumbani. Wa inna ilaihi rajiun. Ameng'atwa na nyoka akiwa shule na hicho ndio chanzo cha kifo chake.
machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
Sawa sawa sawa.
Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru.
Nahitaji Kendi ndio awe wa mwisho na wa kwanza kupotea kwenye hii shule. Nitafanya chochote kile kinachowezekana.
Kaka Sahil, mimi kuna kitu nimekiwaza. Kwa nini tusimwambie mama akatuhamishe hii shule?
Ya, ni wazo zuri, lakini mimi kwa upande wangu sioni kama ni sahihi sana, kwa sababu kumbuka tuna marafiki zetu hapa, na ikiwa pengine sisi ndio ambao tunaweza walau hata kuwasaidia na kuwalinda.
Sasa unaanza kuwazia marafiki. Mimi mwenzako nishakubali tuame tu.
Sidhani kama ni sahihi, lakini mimi kwa upande wangu siwezi kusapoti hilo. Siwezi kusapoti kwa sababu hakuna watu wengine ambao wanaweza kusaidia hili jambo lisitokee zaidi yetu sisi. Yeah, relax tusafina, kila kitu kitakuja kitakaa sawa.
Haya, sawa.
Twende.
Madam. Shikamoo.
Marahaba. Naomba utupishe kidogo.
Kasahi. Baadaye.
Safina, naomba uwe makini sana siku ya leo. Huenda sio siku nzuri sana kwa upande wetu, na hasa ni wewe hapa. Usiende sehemu yoyote bila kuniambia.
Sawa.
Sahil, kuna nini kinaendelea hapa? Usalama upo kweli?
Ina maana maadamu wewe hufahamu nini kinaendelea shuleni kwetu. Wanafunzi wanadondoka, wanakufa, wanang'atwa na nyoka. Kuna kila shida basi shuleni kwetu. Serious kabisa ufahamu kinachoendelea.
Ni sawa Sahil, lakini mbona unapenda sana kuzungumzia matatizo? Kila mambo yetu binafsi unapuuza. Mimi nashindwa kukuelewa Sahil.
Ninyi kama walimu hamsimami kwenye nafasi yenu na kutamka maneno ambayo yanaweza kuleta hata faraja kwa wanafunzi. Wakati ninyi mna nguvu kubwa na haya yanayotokea mnayaona. Kuna wakati inabidi msimame kama walimu muweze kuzungumza na watu wawasikie. Tulishampoteza Kendi.
Basi basi baba, mimi nimekuelewa na nitafanya hivyo kwa ajili yako. Ila naomba uniahidi kitu kimoja, kama nao utatimiza haja ya moyo wangu.
Nitakujibu ukishafanya hivyo.
Sawa. Have a nice day. Cha kwanza kabisa tunashukuru kwa ajili ya muda wako, lakini ajenda kuu ya siku ya leo ni kuhusiana na changamoto wanazozipitia wanafunzi hapa shuleni kwetu.
Lakini changamoto ya kwanza kabisa ni changamoto ya kuanguka anguka hovyo. Hili jambo limekuwa sio la mara ya kwanza wala mara ya pili. Hili jambo limekuwa sio la mara ya kwanza wala mara ya pili. Tumekuwa tukiitisha vikao mbalimbali kwa ajili ya kusolve, lakini pia vile vile limeongezeka tatizo lingine la wanafunzi kung'atwa na nyoka. Tena hili limekuja kwa moto sana, leo huyu kesho yule, lakini ukiangalia mazingira huwa yapo sawa tu, eh? Hayana utofauti na mazingira mengine. Wanafunzi wanajitahidi kufanya usafi, hali ya hewa ipo vizuri, useme labda ni mvua, hapana, nyasi pia hakuna. Sasa sisi hili linatushangaza mkuu, tunashindwa kuelewa.
Ni kweli mkuu, unajua kama alivyotoka kuzungumza Madam Keke, lakini mimi naomba nikalizungumzia hili katika nyanja tofauti kidogo. Unajua sisi kama walimu ni watu ambao tunalinda sana karia zetu za ualimu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu shule yetu imekuwa na sifa nzuri sana. Kwa matukio kama haya madogo madogo ambayo yanatokea, kuna wakati anaenda kuiathiri shule moja kwa moja, kwa sababu leo utasikia mara hichi, kesho mara vile, yanaenda kuwafanya wanafunzi washindwe kuconcentrate na masomo, waanze kufikiria mazingira yanayozunguka hapa shuleni kwetu. Mimi nafikiri tungefanya kitu cha msingi ambacho kingeweza kutusaidia. Kama kuna namna yoyote tunaweza tukatatua tatizo la hapa shuleni linalosababisha watoto kugongwa na nyoka na mengineyo, nafikiri tutakuwa tumefanya jambo la msingi kwa ajili ya kuwasaidia hawa wanafunzi.
Mimi nataka niwaulize kitu. Kwani hawa wanafunzi wamekuja kugongwa na nyoka hapa shuleni au wamekuja kusoma?
Wamekuja kusoma mkuu.
Hawa wanafunzi wamekuja kwa ajili ya kupata matatizo au kwa ajili ya kupata elimu?
Pata elimu.
Sasa nisikilizeni, msiniumize kichwa. Mwanafunzi akianguka, mwanafunzi aking'atwa na nyoka, hiyo ni moja ya maisha ya wanadamu, ni kawaida tu. Kwani wangapi wanang'atwa na nyoka? Kung'atwa na nyoka wewe unaona ajabu? Mwanafunzi kuanguka shuleni unaona ajabu? Aidha amepata presha, kichwa kimemuuma ghafla, anaanguka. Amepata kizunguzungu cha ghafla, ameanguka. Hapa wamekuja kwa ajili ya kupata elimu. Matatizo yanawakuta hapa ni hali ya kawaida. Angekuwa sehemu yoyote angeng'atwa na nyoka.
Hapana mkuu, hili jambo lingekuwa la kawaida, sisi tusingekuwa tunaitisha vikao mara kwa mara afu kwa swala moja tu. Changamoto zimekuwa zikijirudia rudia na sasa hivi zinazidi kuongezeka. Lingekuwa ni jambo la kawaida, hakuna mtu mzima hapa ambaye angekuja kulizungumzia. Kwa nini wang'atwe wanafunzi tofauti tofauti kwa nyakati ambazo zinafanana? Hii ni changamoto, hili ni tatizo. Hawa wanafunzi ambao unazungumzia wewe kwamba wapate muda wa kusoma, wanasomaje na changamoto kama hizi? Ni jambo ambalo halipo sawa kabisa. Mimi binafsi nashindwa kulielewa. Sijui labda ni ushirikina, maana haya mambo pia yapo. Ni kweli serikali hairuhusu wala haitambui kuhusiana na ushirikina, lakini haya mambo yapo kwenye maisha yetu ya kawaida. Basi haitwi hata mganga wa kienyeji hapa, mzeni kila kitu kijulikane.
Wewe acha mdomo. Shuwa.
Basi mkuu, yaishe, samahani.
Sasa kuanzia leo sitaki tena nisikie kuhusu hii mada ya kuanguka wanafunzi wala kung'atwa na nyoka hapa shuleni. Mnataka kuniharibia CV ya shule yangu, si ndio? Hivi hili swala likisikika huko ngazi za juu, mnatarajia shule yangu itawekwa katika nafasi gani? Mnataka kuniharibia CV, si ndio? Sasa iwe mwanzo na mwisho. Sitaki tena kusikia hizi mada zinaendelea. Sitaki siku nyingine muweke kikao kama hichi. Nataka nisikie. Mtanijua rangi yangu, mtaujua upande wangu wa pili upoje.
Yaani unajua nashindwa kabisa kumuelewa mkuu.
What happened to me?